Hakiwezi kufanya kazi bila kushirikiana Na chenzake.
Na chenzake.
Ndiyo mfumo wa vidole vitano. Kila kidole hapa kina kazi. Ukikata kidole hiki kimoja vikabaki vinne, nguvu ya utendaji itakuwa imepungua.
Imepungua.
Lakini kadhalika ukikata kidole cha pili vikabaki vitatu, nguvu pia ya utendaji imefanyaje?
Imepungua.
Imepungua. Kila kitu katika mwili wa mwanadamu ama katika maisha ya mwanadamu yanatakiwa ni kuunganikana. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Yote haya ni mfano akituagiza sisi wanadamu tujue thamani ya umoja. Kwa hiyo mauaji haya yanatokea katika sehemu mbalimbali, ni mauaji ambayo yamekithiri katika jamii ya Kitanzania. Kubwa ni hasadi, chuki, fitina, dhulma, yani kudanganywa danganywa. Haya yote yanahitaji mwanadamu ajitathmini, ajue yeye haya anayoyafanya yatampeleka wapi. Hatima yake ni kupeleka katika moto wa Jahannam, kwa sababu unamuua mwenzio, unamuua mtoto, unaua watu watano, unamdhulumu mtu ambaye kaenda kufanya kazi kapata riziki yake. Tumeona, tumeshuhudia, tunasikia vyombo vya habari kama yule kijana wa Mtwara, kanyang'anywa mali yake, kadhulumiwa mali yake na watu ambao wasingestahili kufanya hivyo, kwa sababu hao ndio walinzi.
Naam.
Nini? Tamaa. Iyakum wa tamaa. Mtume akasema jihadharisheni na nini? Na tamaa. Kwa sababu gani? Tamaa ndio inasababisha mtu asiangalie vidole vyake vitano. Hatukatazi kutafuta, lakini unatafuta kwa njia ipi? Unatafuta kwa njia ya kudhulumu? Hatukatazi kutafuta. Kutafuta ni lazima. Tumeambiwa tutafute riziki wakati wowote. Wala taqnutu min rahmatillah, tusikate tamaa katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, tunatafutaje hiyo riziki ya kwenda kumdhulumu mwenzetu, ya kwenda kumuua mwenzio, ya kwenda kumkata panga mwenzio na kumnyang'anya kitu alichonacho? Jibu ni hapana, kwa sababu tumeenda kinyume na utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuhadharisha kuwa tusiwe katika waja waliopotea, tusiwe katika waja walioenda kinyume na utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Allah alivyosema kuwa hao mitume pia tumewafadhilisha baadhi kwa baadhi. Sifa aliyokuwa nayo Nabii Musa alayhi salatu wasalam, Allah anamsifu mtume nabii, anamsifu Nabii Musa kwa mujibu wa Taurati na vitabu vilivyotangulia kuwa hawezi kutokea na wala hatotokea nabii kama Musa katika nchi ya Israeli. Hawezi kutokea na wala hatotokea nabii kama Musa, mtume kama Musa katika Bani Israila, ambaye huyo Nabii Musa ndiye nabii peke yake aliyekuwa akiongea na Allah. Hakuna nabii yoyote wala mtume yoyote aliyeongea na Mwenyezi Mungu ana kwa ana, isipokuwa yani akasikia sauti yake Mungu anaongea na Musa anaongea, wakasikilizana bila kutuma Jibril, isipokuwa ni nini? Isipokuwa ni Nabii Musa peke yake. Angalia jinsi Mwenyezi Mungu alivyotofautisha, lakini wote ni manabii, lakini huyu kampa karama yake, huyu kampa hiki na huyu kamnyima hiki. Lakini katika hao manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala wapo ambao wameinuliwa, wamepaishwa, akiwepo Nabii Isa mwana wa Maryam.